Chache sana nataka niongelelee. Kwanza, let me first encourage you members that once you are here, you are very safe and this bunge will grow because bunge ni watu, bunge si mambo ya mambo mingi ya kuongea hapa na pale. Hata ile wanaongelea pale, sisi ndio tulianzisha hiyo bunge. Hakuna wao wenye wanaongea pale, wengi wao walikuwa nyumbani. Sasa hakuna kitu wananiambia. So penye niko ndio hapo ndio bunge iko, hakuna bunge ingine. Yes, penye niko ndio bunge iko. Na nataka waniangalie vizuri, penye nimeenda hapo ndio bunge iko, penye nimetoka hakuna bunge. So tutaendelea hivyo. Haya, sasa wacha niingie kwa mada. Mada ya kwanza, watu wanaongelelea maandamano kesho, na ukiangalia Kisumu leo wao pia wameandamana wakisema hakuna maandamano, na Kisumu ndio tunatumia kumeasure political temperatures in the country. So kama temperature ya politics Kisumu imepoa, meaning hakuna mahali Kenya inaweza sema sasa temperature iko juu. So Kisumu wamesema kuna maandamano. Na maandamano, kama mtu anataka kuandamana na anasema sijui mambo ya budget, finance bill si mzuri. Na sasa ilikuwa imesomwa kwa parliament, na hii kitu sitaki kurudia mara mingi sana. Imesomwa na imesomwa na Mbadi. Yule mtu mwenye amekula kitabu vizuri, si mambo ya kupitia kando kando. Amekula hiyo kitabu, ndio maana akikuja na budget, hiyo ni budget ambayo inafanya kazi Kenya. So mimi ukidanganywa na mwanasiasa alafu uende upatikane town, in fact mimi nitakasirika sana nikisikia hapo juu polisi lazima wafanye kazi yao bwana. Hii nchi ni nchi yetu sisi sote. Kuna wale wanataka kwenda kazi. Kama sasa sisi tunasema sisi ni wanabiashara. Unajua sasa hii sisi ni wanabiashara. So wewe huwezi nizuia kuenda kufanya biashara yangu kwa sababu wewe unaandamana kwa budget ambayo iko mzuri. So ndio nilisema ya kwamba Mr. Speaker, mimi ukikutana na mimi ni kama umekutana na polisi juu mimi nimekataa maandamano. Ukiona polisi mbaya, ukutana na mimi mbaya, sasa mambo yako itakuwa ngumu zaidi. Hii ni nchi yetu sisi sote. Mtu hawezi kutuambia ati hii ni nchi yao, lakini ikiwa polisi atapiga Okoth Otieno Onyango itakuwa ni makosa kubwa sana. Juu sasa Okoth sasa yuko kwa serikali. Sasa yeye amepigwa risasi akifanya nini? Lakini Mwangi akiona yeye amekasirika sana. Na anaona hii nchi haiwezi kuongozwa na William Samoei Ruto. Juu hawa hawataki tu mambo ya William Samoei Ruto. Na hii nchi haiwezi kuwa kwa kabila moja. Hii ni nchi yetu sisi sote. Sasa wewe Okoth ukienda town ati umedanganywa na useme umepigwa na polisi, hiyo umepigwa kwa furaha yako. Hiyo ndio mimi nitasema. Na mambo ya Bob Njagi, wacha nimalizie Mr. Speaker. Huyu jamaa hata alienda Uganda kule ikashindikana. Na Museveni akamwambia, in fact they were abducted there. Na sijui wamepelekwa wapi. Alafu ndio sasa Ruto akanegotiate mambo yao wakarudi Kenya. So after Ruto kunegotiate